Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ni kuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika muda huu insha Allahu azza wa jalla tutazungumzia kunako na mwaka mpya wa Hijiria, ama wanavyoita wengine mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Hijiria, kwa sababu leo, kwa nini tumegusa mada hii ama kwa nini tumechagua mada hii? Ni kwa sababu leo tupo ndani ya mwezi Muharram tarehe ya 5 mwaka 1448 Hijiria, yani tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Lakini hii miaka kubadilika, huu mwaka ambao tunasema mwaka wa Kiislamu, mwaka Hijiria, haipelekei tu kwamba sisi yatakiwa tusherekee mwaka huu kwenda ama mwaka ulioisha umekwisha na mpya umekuja. Haimaanishi hivyo, lakini kuna maana kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, katika kuendea huu mwaka mpya wa Kiislamu ama mwaka mpya wa Hijiria, kwa sababu inatufunza kwanza hii miaka inavyokwenda na sekunde zinavyokata, yatupa picha na taswira kwamba umri wetu ndivyo unavyokata kwa haraka namna hiyo, na hizi zama zinavyokwenda zinatuletea ujumbe kwa kila mmoja wetu kwamba maadamu una umri, umri unakata, umri unakimbia, basi kila mtu asimame na nafsi yake, azungumze na nafsi yake. Kuna yapi ambayo nafsi yake yatakikana arekebishe, kuna yapi ambayo anatakiwa ayaendeleze, kuna yapi ambayo anatakiwa kuyajutia katika muda ambao ameishi mpaka muda huu ambao amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo huu mwaka unatupa taswira nzuri sana, na pia inatufundisha jambo moja katika maisha, kwamba kujifunza na kujipanga na kuwa na malengo. Kwa sababu huu mwaka, kabla hatujakwenda kuelezea, kabla ya Uislamu na hata baada ya Uislamu, watu walikuwa wanapata miaka kwa matukio, walikuwa hawana tarehe, walikuwa wanatumia matukio. Na haya yapo wazi katika vitabu vya tarikh, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam yakizungumzia haya. Sasa huu mwaka umeingia, ambao mwaka unaotumia Hijiria, ile tu tukio kwanza la hijra linatufundisha sisi tukio kubwa sana katika maisha, na ndio tutaona kwamba haikuwa bahati mbaya huu mwaka kuhesabiwa ama hii miaka kuhesabiwa tangu kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo alivyotaka wanadamu waandike tarehe kupitia tukio hilo, kwa sababu lina mafunzo makubwa sana kwa Muislamu katika maisha ya Muislamu ambaye ana nidhamu katika maisha yake. Kwanza tutambue kabla yote, kabla ya Uislamu kama tulivyosema, watu walikuwa wanahesabu miaka kwa matukio. Mfano tusema amu ramada, ukisoma katika tarikh, katika history, sema mwaka wa shida, mwaka wa tabu, yani mwaka ambao ulitokea shida kubwa, yani wanahesabia na ile tukio lililotokea katika mwaka huo.
Vile vile katika kabla ya Uislamu, zama za ujahilia, kuna vita viliitwa Harbul Basus, yani amu Harbil Basus, mwaka wa vita fulani. Yani wenyewe wanahesabu kwa matukio. Ni vita ambavyo vilipiganwa na Waarabu mwaka nadhani kabila la Taghlib kama sijakosea na Sheibani katika mwaka 494 Hijiria, mwaka 494 miladi hii ambayo tuko leo 2026, mwaka 494. Wenyewe wao walikuwa wanahesabu kwa matukio. Waarabu walikuwa wanahesabu miaka kwa matukio, wanaita mwaka wa vita fulani. Vile vile tukawa tunasikia mtume amezaliwa mwaka gani? Amal fil, mtume amezaliwa mwaka wa tembo. Yani kuna tukio lilitokea ndio likanasibishwa ndio mwaka huo, wanahesabu kwa matukio. Sasa ilipofika katika khilafa ya Umar radhiyallahu anhu, uongozi wa Umar, tunamjua Umar al-Faruq, Allah mwiradhi, katika khilafa yake baada ya miaka 3 katika khilafa yake dola zimetanuka, imefunguliwa miji nchi za Iraq, Sham, Syria leo imefunguliwa miji mingi. Kwa hiyo Uislamu umetanuka. Sasa kuna sahabi akamwandikia Umar radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari anajulikana, alikuwa ni katika magavana kama mikuu wa mikoa kwa sasa wa Umar radhiyallahu anhu katika nchi ya Iraq. Akamtumia Umar barua akamwambia hivi: innahu yatina minka kutubun wa rasailun laysa laha tarikhun, yeye khalifa wa waumini ama kiongozi wa waumini, inatufikia sisi baadhi ya vitabu ama baadhi ya barua umezituma hazina tarehe, kwa hiyo hujui hiyo amri imetoka lini wala hujui umeagizwa ufanye lini. Kwa hiyo hebu tujaribu kutafuta namna ya kuweka tarehe. Umar radhiyallahu anhu, na hii pia inatufunza kitu katika maisha, hata kama wewe ni kiongozi, hakuwa na kurupuka kwa sababu wewe ni kiongozi, la, akakusanya masahaba, wale masahaba wote wakubwa akawakusanya. Baada ya kuwakusanya ili wapate wapitishe shura, waanze kuandika tarehe kupitia mwaka gani ama tukio gani. Basi baadhi ya masahaba wakasema, arikhu kama tuarikhu alfursa bimulukiha, andikeni kama wanavyoandika Wafursi wa Persians wa Iran walivyokuwa, wa Iran ya sasa walivyokuwa wanaandika tarehe zao, wanaandika kupitia wafalme wao. Mfalme huyu akifa, akiingia mfalme mwingine, tarehe inaanzia pale huyo mfalme mpya alipopatikana. Akifa inaanza, akiingia mwingine inaanzia pale alipopatikana yule mwingine. Lakini wengine wakakataa, masahaba wengine wakakataa, wengine wakatoa rai wakasema, arikhu bitarikhi Rum, andikeni kama Waroma wanavyoandika. Unajua Roma sio Roma hii ya leo ya Italia. Roma ni ile Roma ambayo ilikuwa katika miji ya Iraq ya miji ya Uturuki ya leo, hiyo ndio ilikuwa Roma. Basi andikeni kama wanavyoandika wa Roma. Baadhi ya masahaba wakakataa, wengine wakasema arikhu min maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, andikeni kuanzia mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tangu mwaka aliozaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanzie tarehe hapo. Masahaba wengine wakazozana bado, sababu pia tarehe ile bidhabti kwamba mtume amezaliwa tarehe fulani bado ni shida. Wengine wakasema tuandike tangu kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ile wakati amepewa utume, tuandike kuanzia hapo. Basi Umar radhiyallahu anhu akatoa rai, baada ya kusikiza rai zao wote akasema nuarikhu min alhijra, tunaandika kuanzia mtume kuhama sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, tutaandika kuanzia hapa. Na kwa nini? Akatoa hoja akasema, lianna alhijra faraqat baina alhaqi walbatil, kwa sababu hijra ilifarikisha baina ya haki na batili. Kwa hiyo tuandike kupitia hijra. Faarakhu biha, tarehe ndo zikaanza kuandikwa tangu mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Waja'alu mabda at-tarikh min as-sanati allati tammat fiha al-hijra. Kwa hiyo tarehe ya mwanzo ikaanzia wapi? Ndio mafaili yakaanza kuandikwa kupitia na barua zikiandikwa zinaandikwa tarehe iliyotumwa mpaka leo hii ndio tuna tarehe hii ambayo ni tarehe 5 Muharram mwaka 1448. Lakini kuna siri nyingine. Je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upi ulikuwa mwezi wa kwanza? Hakuna anayejua, wala ikiwa hakuna namna hiyo kwamba hii tunahesabu ndio mwezi wa kwanza, wa pili. Wao walikuwa wanajua huu ni mwezi Muharram, huu ni mwezi kadha, walikuwa wanaenda hivyo. Lakini kusema huu ndio mwezi wa kwanza, huu ndio mwezi wa 12, haulikuwa hawaendi hivyo. Hasa pia hapo baada ya masahaba kuzungumza tarehe, ikaja mwezi sasa. Tuanze kuhesabu mwezi wa kwanza kupitia mwezi upi? Swali lingine likaja katika kikao cha masahaba. Baadhi ya masahaba wakasema tuanze kuandika tarehe, yani mwezi wa kwanza uwe mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake umeteremshwa Qur'an. Basi wengine wakasema hapana, tuanzie Rabiul Awwal. Rabiul Awwal kwa sababu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Maka akaingia katika mji wa Madina akiwa amefanya hijra. Kwa hiyo tuunganishe mwezi ambao alifanya hijra na ile tarehe ambayo alifanya hijra, ndio tu tufanye tarehe na mwezi. Lakini Umar radhiyallahu anhu, Uthman, Ali radhiyallahu anhum, hawa wakasema kwamba tuandike kuanzia Muharram. Muharram wakasema kwa kusema li'annahu min al-ashhur al-hurum, kwa sababu ni katika miezi mitakatifu, miezi mitukufu. Wa huwa ba'da shahri Dhulhijja, nao mwezi wa Muharram unakuja baada ya mwezi wa Dhulhijja ambao mwezi ulioisha wa Dhulhijja, mwezi ambao Waislamu wanakamilisha ibada ya nguzo yao ya ngapi? Ya tano. Kwa kama wanamaliza ibada ya nguzo yao ya tano, tuanze huu mwezi unaofuata ndio huo mwezi wa kwanza, ili tuwe tunamalizia na mwezi ambao Waislamu wanamaliza ibada yao ya nguzo ya tano. Basi ndio ikapita hiyo rai ya Umar radhiyallahu anhu vile vile na Umar, Uthman na Ali radhiyallahu anhum, wakaanza kuandika tarehe kuanzia hapo. Hivyo ndugu zangu katika imani, hii ina funzo kubwa katika maisha yetu. Kwanza, kama nilivyosema, haikutokea tu hivi hivi, bali ni Allah alipanga, na hiyo ni ilhamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa hawa masahaba, Allah waridhie, wakaweza kuchagua tarehe kuanzia hapo, na vile vile wakachagua mwezi wa kuanza nao. Lakini vile vile katika vitu ambavyo yatakiwa Waislamu tujifunze, yatakiwa tutumie tarehe za Uislamu katika mambo yetu, matarehe hizi ambazo walipitisha masahaba na hii miezi ambayo maulama wanatuambia ndiyo iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii miezi kipengele tunazungumzia ahamiyatu tarikhi bitarikhi alhijri, ili Waislamu watambue umuhimu na huu mwaka wa Kiislamu ambao umeingia upya mwaka huu, Muislamu aanze kupanga mambo yake, hata mafaili yake aandike kwa tarehe hizi pia, kama inawezekana. Naweza kuandika tarehe hii inayoafikiana na hii. Andika ya serikali yako ama nchi yako, lakini andika na yale ambayo yanafikiana na huu mwaka wa Hijiria. Itakuwa ni umefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na umefuata sunna ya Khulafa ar-Rashidin, umefuata sunna ya Khulafa ar-Rashidin. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kwanza tunatambua tarehe hijri au hizi mwaka wa Hijiria ndio ambao umetajwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ambao umetajwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambia katika Qur'ani surati Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu gani? Lauhul Mahfudh. Ndio inajulikana hii miezi 12 ambayo Allah ameiandika. Kisha akasema yauma khalaqa as-samawati wal ard, na hii miezi aliipanga Allah subhanahu wa ta'ala tangu siku ameumba mbingu na ardhi. Hii miezi aliiweka. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu ambayo ndio hiyo Muharram, Rajab, Dhulqa'da na Dhulhijja. Hii ni miezi mitukufu. Na vile vile Hii miezi ina umuhimu wake kama tulivyosema, wote nchi zote za Kiislamu, dola zote za Kiislamu, mpaka baada ya ukoloni kuingia katika miji ya Uislamu ilikuwa inatumika tarehe hii ya Hijiria. Tarehe hii ya Hijiria. Koloni zilivyoingia katika miji ndipo watu wakaanza kutumia tarehe za hizi tarehe za miladi. Tarehe za miladi. Lakini tarehe ambayo inatumika na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia mwezi ashahru hakadha au hakadha, alafu akashikilia kimoja. Mwezi ni siku 30 au siku 29. Mwezi ni siku 30 au siku 29. Kwa hiyo inamaanisha tukifuata huu mwezi wa Hijiria, mwaka wa Hijiria, tutafuata mwezi kuangalia mwezi, kuangazia mwezi ambao unajua leo mwezi umeingia, ukiisha umeandama mwingine, inakuwa rahisi pia kwa Muislamu. Lakini sio mwezi unaenda, kuna mwezi unaye 30, mwingine unaye 31, mwingine mara inakuwa na 29, mara 28, inakuwa ni vurugu mechi. Lakini hii ni miezi ambayo imepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Mtume wake sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitambua miezi hii. Na vile vile tuone umuhimu wa kutumia hii miezi kama tulivyosema mwanzo kwamba ina alama ya kihisia. Alama ya kihisia ni hii ambayo inadhihiri. Tunaona mwezi umeandama, tunaweza kuhesabu tarehe moja. Mpaka leo tuko tarehe 5. Mwezi ukiisha ukiandama mwingine, tunahesabu ni mwezi mwingine umeingia. Hakadha, hiyo ni alama. Alama nyingine, jambo lingine ambalo linaonyesha umuhimu wa kutumia huu mwaka wa Hijiria ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni miqat, ni nyakati za ibada za faradhi na nguzo za Uislamu. Kama alivyosema mfano katika funga, akazungumza akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Baada ya kufaradhisha funga, sema na atakayeshuhudia kwenu nyinyi mwezi na afunge. Kwani imefungamanishwa ibada na jambo la kuona mwezi. Kwa hiyo hii ni inaonyesha umuhimu gani Waislamu tuzingatie mwaka wa Hijiria ambao tunazingatia miezi hii ya kuandama. Lakini vile vile katika ibada ya haji, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-hajju ashhurun ma'lumat, haji ni miezi maalumu. Imetajwa kama alivyosema Abdullah ibn Umar, ni miezi ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'da na siku 10 katika mwezi 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Wengine wakasema huu mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hii miezi imefungamanishwa na ibada zetu za faradhi. Kwa hiyo Muislamu atakuwa aizingatie mno hii miezi ya ambayo iko katika mwaka wa Hijiria. Lakini vile vile tukirudi katika umuhimu wa miezi hii ama mwaka huu wa kihijiria, miezi yake Allah tabaraka wa taala amefungamanisha na ibada ya zaka. Ibada ya zaka, manguzo hii ya zaka ama kuangalia mazao, kuangalia masharti ya kufika nisab, kufika kiwango ya kutolewa zaka ni kwa kuzungukwa na mwaka. Ni mwaka upi? Sio huu wa miladi, ni mwaka wa hijiria, yani mwezi huu wa mwandamo. Ndio sheria imezingatia kuangalia namna ya kuhesabu kiwango cha kutolea zaka. Kupita kwa mwaka ni unahesabu kuanzia kama umeingia ni mwezi huu, mwezi wa Muharram, unahesabu mpaka mwezi wa Dhulhijja, ama tarehe kama hii ya leo ndio unahesabu mwaka katika kile kitu ambacho unatakiwa utolee zaka kama ilifika nisab. Leo imefika kiwango, unaanza kuhesabu leo, izungukiwe na mwaka. Siku kama ya leo, kama kiwango kiko vile vile au imezidi, natakiwa utoe zaka. Kama imeshuka, unaanza kuhesabu upya. Hakadha tulivyofundishwa na sheria. Lakini angalia vile vile kafara, katika kafara ya kuua kwa makusudi, kwa bahati mbaya. Maana kuua kumegawanyika katika Uislamu. Kuna kuua kwa makusudi, kuna kuua kwa mfano wa makusudi, na kuna kuua kwa kukosea. Kuua kwa kukosea hii inakuwa mtu anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Lakini vile vile kafaratu dhihar, kafara ya mtu Kumfanyia mkewe dhihar, mfano mwambie wewe ni kama mamangu au kama dadangu au kama, yani kumwambia maneno ambayo hii kumfanyia dhihar mke wake. Mtume Allah tabaraka wa taala anasema katika sura fasiyamu shahraini mutatabiaini, kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo. Maulama wa kitafsiri wanatuambia sio miezi hii ya miladia, ni mwezi ya hijiria. Kwa ibada zimefungamanishwa na miezi hii katika hii mwaka wa hijiria, miaka hii ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, pili la mwisho lakini katika kuangalia umuhimu wa kufuata au kutumia huu mwaka ni kuonyesha namna gani katika shaairul Islam, ni nembo ya Uislamu, katika nembo za Uislamu. Kwa hiyo ni katika sababu ambazo zilipelekea kama tulivyosema mwanzo watu kuacha hii nembo ya Uislamu kutumia mwaka wa Hijiria, ni kule watu kuingia, wakoloni kuingia katika miji yao na kuwalazimisha kuacha tarehe ya Hijiria na kufuata tarehe ya miladi, isipokuwa miji mitakatifu ambayo ni Makka na Madina wanatumia miaka ya Hijiria, wanatumia Hijiria, inaitwa takwimu Ummi al-Qura, ndio wanatumia tarehe hizo. Na lakini tukija katika pointi nyingine kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka umeingia mpya, lakini Muislamu lengo la huu mwaka kuingia sio sherehe kusherehekea. Ya kusherehekea katika Uislamu sisi tumewekewa ni sherehe mbili tusherehekee katika mwaka, inazunguka mara mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, ndio Eid ambayo tumewekewa kusherehekea, na mengineyo kama mambo ya ndoa, wamewekewa wanawake ndio wacheze wapige ngoma. Lakini sisi mwaka wa Kiislamu kuingia mpya hatujambo tusherehekee, bali kama katika nchi zetu wanatoa ruhusa ya watu kupumzika. Mapumziko ni tofauti na sherehe. Kutoa mapumziko ni kutokamana na siku, lakini haimaanishi ndio watu washerehekee. Wewe pumzika, umepewa mapumziko na serikali ama na ofisi yako unayofanya kazi, lakini haimaanishi ndio sherehe imekutaka usherehekee. Lakini kikubwa katika hii miaka nilivyosema mwanzo, kikubwa ni mimi na wewe kuangalia mwaka umeondoka, kinachotakikana ni mimi na wewe kuzihesabu nafsi zetu, kwa sababu mwaka umeondoka kumaanisha ni umri umekatika katika fungu la umri wako. Kama ulikuwa na 60, sio 60 tena, imekwenda. Kama ulikuwa umebakiwa na 20 umri wa kuishi, mwaka umekatika, sio 20 tena, ni 19. Kwa Muislamu anatakiwa azingatie mno, azingatie kwamba huu mwaka umeisha, kuna ambaye kujifunza, anatakiwa akae apige hesabu yake. Kama unavyokaa ukapiga hesabu za mwaka za biashara zako, pia vile vile anatakiwa ukae upige hesabu za maisha yako ya dunia, ya akhera. Lazima upige hesabu yatakayokufaa katika dini yako na dunia, katika dini yako hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima Muislamu ahesabu nafsi yake, mwaka uliopita nimeyafanya yapi, nimekosea wapi, nirekebishe wapi, na huu mwaka unaokuja mpya niweke khutat, niweke mipango, niweke malengo. Malengo ya huu mwaka ni malengo gani kwa Muislamu? Takiwa aweke malengo gani, awe na malengo yepi? Kwa hiyo lazima Muislamu aangalie hayo. Ha? Allah anatuambia Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Surat Al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah anatufundisha namna ya kuzihesabu nafsi zetu. Kama huu mwaka umeisha, kaa uhesabu nafsi yako. Enyi mlioamini, mcheni Allah na zitizame nafsi zenu, imetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Imetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ana habari kwa yale yote mnayoyafanya. Kwa hiyo lazima Muislamu ahesabu nafsi yake. Na akatuambia Umar radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Yani mwaka ukiisha, ni Muislamu azingatie kwamba kama hii ni kiyama kidogo, kiyama ndogo, Imeondoka hii kiyama kimesimama kidogo, mwaka umeisha. Sasa huu mwaka umeisha, mimi yatakiwa nifanyaje? Kwa hebu ni hesabu yake ndogo ni ipi? Sababu siku ya kiyama itahesabiwa. Sasa Umar radhiyallahu anhu anatuambia tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na zipimeni matendo yenu, pimeni matendo yenu kabla hamjakwenda kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazayanu lil'aradi al-akbar, na jipambeni kwa sababu ya siku ya mwisho, siku ambayo mtawekwa wazi, matendo yenu yatawekwa wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtawekwa wazi, kila mtu atawekewa wazi majalada yake, kila mtu atawekewa wazi aliyoyafanya. La takhfa minkum khafiya, haitofichikana kwenu nyinyi chochote, hata kiwa kidogo, hakuna kitakachofichwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya Muislamu kuhesabu nafsi ni kuhesabu nafsi, afuatilie jalada lake la maisha, la umri, la mwaka wake, yapi ambaye amekuja katika matendo, katika vitendo, katika maneno. Ikiwa ni maneno mazuri, basi ayaendeleze yale maneno mazuri. Ikiwa ni vitendo vizuri amefanya katika mwaka huo, aendeleze matendo hayo mazuri. Yakiwa ni maneno mabaya, yakiwa ni vitendo vibaya, basi achunguze haraka na arekebishe, afanye haraka katika hilo. Kuna mengi ikhwatal iman katika faida ya kuhesabu nafsi. Ya kwanza ni kutambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Kisha uliza nafsi yako, je, umesimamia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyotakikana uisimamie ama haukusimamia? Lakini vile jambo la pili, mutalaatu uyubi nafsi, ni kuchunguza nafsi, yani aibu ya nafsi yako, kufuatilia aibu zako na kutibu aibu hizo. Fuatilia aibu zako na tibu aibu zako. Faman lam yattali ala uyubihi lam yumkinuhu izalatuha, ikiwa hukuweza kufuatilia aibu zako na kuzichunguza, huwezi kuzitibu wala huwezi kuziondoa. Lakini ukiwa unafuatilia kwamba hii ni kasoro, hebu niondoe hii kasoro, hii ni kasoro, nitimize hapa. Muislamu anatakiwa aishi katika maisha hayo. Lakini ili tufanikiwe katika maisha haya na katika mambo haya, lazima tuangalie mambo matatu. Tufanikiwe kutumia huu mwaka, hii miaka tuliopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwanza kabisa lazima Muislamu aangalie ma huwa rasul mal, rasilimali yake ni nini katika maisha haya. Pili, ma hiya asbabul arbah, sababu ya faida ni ipi? Ma hiya asbabul khusran, na ni ipi sababu ya khasara? Mambo matatu: rasilimali ni ipi, ni zipi sababu za kufaulu, ni zipi sababu za kupata khasara, zipi sababu za kupata faida, zipi sababu za kupata khasara. Ibn Qayyim rahimahullah anatuambia wajma'u dhalika an yuhasiba nafsahu awalan anil faraid. Kwanza kabisa Muislamu anatakiwa ahesabu nafsi yake mwanzo kabisa katika faradhi, mambo ya faradhi. Fa in tadhakkara fiha naqsan, akikumbuka kwamba katika faradhi zake kuna mapungufu, tadarakahu, atafanya haraka kuziba, imma biqada'in au islah, ima kwa kulipa au kwa kurekebisha. Thumma yuhasibu anil manahi, kisha mtu ahesabu nafsi yake, kuna makatazo ya Allah, ni yapi nimeyaendea katika makatazo ya Allah. Fa idha arafa annahu irtakaba minha shay'an, akitambua kwamba yeye alifanya katika makatazo ambayo Allah ameyakataza, tadarakahu bitawbati wal istighfar, atafanya haraka kuidiriki kwa toba na kutaka msamaha kama alikosea. Walhasanatu almahiya, na vile vile afanye matendo mazuri ambayo yatafuta yale maovu na yale makatazo ambayo ameyaendea. Lakini tutambue rasul mali, rasilimali ya Muislamu ni faraidh na wajibat, faraidh na wajibat. Na jambo kubwa katika wajibat ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiona hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigania mno kuwaondoa watu katika kuwaabudu watu na kuwapeleka watu kumwabudu aliyewaumba watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima Muislamu apambane katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hesabu nafsi yake, kuhofia pia vile vile kuingia katika ushirikina na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hesabu nafsi yake Muislamu katika sala tano, ili asiwe kwamba kuna mapungufu sehemu amepunguza, kwa sababu ataenda kuhesabiwa nayo siku ya Kiyama. Jambo la kwanza kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira katika Sunan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu al-muslim yawm al-qiyama as-salatu al-maktuba. Hakika jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo siku ya Kiyama Muislamu, mja Muislamu, ni sala yake ya faradhi. Sala yake ya faradhi. Fa inna tammaha, ikiwa sala imetimia, katika riwaya nyingine anasema faqad aflaha wa anjaha, amefaulu na ameokoka. Lakini hii riwaya akasema ikiwa ametimia, wa illa, kama kuna kasoro katika ibada zake, qil, kutasemekana undhuru hal lahu min tatawwu'in, tizameni, je, mja wangu ana ibada za sunna? Fa in kana lahu tatawwu'un, ikiwa ana ibada ya sunna, ukmilatil farida min tatawwu'ihi, itakamilishwa ile faradhi yenye mapungufu kupitia hii ibada yake ya sunna. Thumma yufalu bisairi al-a'mali al-mafrudati mithlu dhalik, kisha itafanyika kwa ibada zake za faradhi zote kwa mfumo huo. Kama swala imeangaliwa sunna, pia vile vile funga ya Ramadhani kama ina kasoro itaangaliwa funga za sunna. Vile vile kama kuna kasoro katika ibada ya haji itaangaliwa kama ana umra au ana haji za ziada, ambaye haji za sunna ni haji ya kwanza ndio faradhi, kuanzia haji ya pili hizo ni tatawwu, ni sunna. Lakini vile vile katika ibada zingine itaangaliwa katika zaka yako, zaka ina mapungufu itaangaliwa sadaqat, ili iweze kujaziwa ibada ile iweze kuwa imefika kile kiwango ambacho inatakana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhwatal iman, lazima tuzihesabu nafsi zetu katika hizi. Muislamu hesabu nafsi yake. Je, katika huu mwaka mzima swala 1800, swala 1800 ndani ya mwaka mzima ameziswali zote kwa wakati wake, zote zinavyotakikana kwa nyakati zake? Je, amepoteza kwa faradhi nyakati, amepoteza kwa jamaa sala ngapi ili aweze kurekebisha? Fursa 1800 za kuingia janna ambazo tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yani mtu atakayesoma Ayatul Kursi baada ya kila sala, hakuna kitakachomzuia isipokuwa ni kuingia, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi isipokuwa ni kifo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, hizi fursa swala 1800, maana kila baada ya swala ya faradhi una muda wa kusoma hii Ayatul Kursi ukaweza kuwa ni miongoni mwa sababu za kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Fursa hizi umezichezea. Fursa 1800 za kuomba dua ya kujibika mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kila adhana. Adhana umeisikia, je, hii fursa umetumia? Fursa 1800 za kudiriki takbiratul ihram. Imamu anasema Allahu akbar na unasema Allahu akbar nyuma ya imamu. Hizi je, Muislamu unahesabu nafsi yako katika haya? Tunahesabu nafsi zetu ikhwatal iman. Kwa kuna faida kubwa za kuhesabu nafsi. Hii miaka inavyokwisha, mwaka unavyokwisha, tunaingia mwaka mpya. Mwaka mpya haumaanishi furaha. Mwaka mpya unamaanisha umri wako umemeguka, na mimi nimefanya nini mwaka uliopita? Piga hesabu zako, mwaka uliopita nimekosea wapi? Huu mwaka ulioanza mipango yangu ni ipi? Malengo yangu ni yapi katika dini yangu, katika dunia yangu? Ha? Huu mwaka huu siku kila mwezi ukamaliza juzuu msahafu, ukapiga hesabu, fursa ya kumaliza msahafu mara 12 kwa mwaka unayo. Kama hakuna, faanza jitihada. Haujui kusoma Qur'ani, mwaka umeisha, tafuta mwalimu. Huu mwaka mpya weka mipango. Mwalimu, mwaka mpya weka mipango, utafute mwalimu wa kuanza kufundisha Qur'an. Huu mwaka ulioisha mimi hata sijahifadhi hata hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi huu mwaka mpya unaoanza, ndaanza na kitabu ya 40 an-Nawawiyya. Hata huu mwaka nipambane na hizi hadithi 40 tu nimalize, au nianze zile hadithi 100 za kuhifadhi. Muislamu atakiwa awe na mipango. Hata maisha ya dunia, biashara. Mwaka jana nimefanya biashara, nimefeli wapi?
Nimeanguka wapi? Nilikosea wapi? Mwaka huu naanza upya, naanza na mipango mipya huu mpaka mwaka uishe, hii miezi 12, niangalie narekebisha wapi, niweke wapi sawa. Hivi ndio Muislamu anatakiwa kuishi, na hivi ndio Muislamu anatakiwa kuzingatia hii miaka kuisha na kuja mwaka mwingine, sio kwa kusherehekea, sio kwa kufanya namna nyingine, bali ni kwa kujipangilia maisha yake, ambaye vitu ambavyo vitamfaa katika hii dunia na vitamfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. Ikhwata liman, kuna mengi ya kusema, lakini muda unatupa mkono. Lakini tukimbilie kujiandaa na maisha ya dunia, kama alivyosema Imamu Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, innama anta ayuha al-insanu adadun idha mada yawmun faqad mada ba'duk, hakika wewe mtu wewe ni namba tu, mimi na wewe ni namba, idadi tu, idadi maalumu. Umeumbwa na Allah tabaraka wa taala akakupa namba, ima akakupa 30, ima akakupa 40, ima 50, ima 60, ima 70, ima 80. Ni namba tumepewa mimi na wewe tuishi katika maisha ya dunia. Na akatuambia kila siku inavyoondoka ile namba yako inameguka, ile namba inaondoka. Kwa Muislamu atizame hii namba ikimeguka, mimi nimepata faida gani? Kuna kipi nimepoteza? Kuna kipi natakiwa nifanye? Tutizame sana, sababu umri wetu unakwenda. Isiwe ile siku ambayo tutaenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ambao mwanadamu kama alivyosema Allah katika surati Zumar, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambi llah wa in kuntu la min as-sakhirin. Nafsi isije kajuta au sije sema rabbi irji'un, ewe Mola wangu naomba niregeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili mimi nikafanye yale mema ambayo nimeacha. Kisha utaambiwa kalla kalla, haiwezekani, maisha uliopewa yamekwisha. Sio tukajutia tukaanza kuambiwa na Allah, awalam nuammiruk, hivi awalam nuammirukum, hatukukupeni umri ambao ndani ya umri huu atakumbuka mwenye kukumbuka. Hii maisha haya maisha, hii miaka inavyokwenda, mwaka unaisha, mwaka unaanza mpya, Muislamu anatakiwa azingatie mno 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 mno. Ikhwata liman, ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, isikushughulisheni mali zenu, watoto wenu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayefanya hivyo, yule ambaye atashughulishwa na mali zake na watoto wake kwa kumdhukuru Allah, akaacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kumwabudu Allah, Allah anasema hao ndio waliopata hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, na toeni vile tulivyokuruzukuni kabla mmoja wenu hajafikwa na maut. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, asije akasema siku hiyo, ewe Mola wangu, lau ungeniregesha kidogo, muda mdogo, niwe katika wenye kutoa sadaka, niwe miongoni mwa wale ambao wenye kufanya mema katika dunia. Huo muda hautotolewa, ikhwatal iman. Hakuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala muda kama huo tena, bali muda ni huu sasa, wakati ni huu. Muislamu, wakati ni huu, mwaka umeisha. Leo uko tarehe 5 Muharram mwaka 1448. Ebu anza kuanzia leo. Biashara yangu naanza, anza leo, weka mikakati yako. Naanza kusoma dini yangu, weka mikakati leo. Wallahi masahaba walikuwa wanachukua aya moja, aya mbili, aya 10, lakini walikuwa wanapata ilmu kubwa na kuwa na baraka, nafanyia kazi. Wanakuchukua hadithi moja moja. Pia na wewe anza, unafanya kazi zako za dunia, usisahau dini yako. Masahaba ndo walifanya hivyo. Kwa lazima tujitume katika haya maisha ya dunia ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata kufaidika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akatupa yale maisha ambayo yataturidhisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama nilivyosema mwanzo, haya yanatufundisha mambo mengi katika mwaka wa Hijiria, inatukumbusha mambo mengi katika Uislamu, mengi sana. Kama nilivyosema, tukiangalia tukio la Hijiria, ikhwatal iman, kama nilivyosema kuna faida. Faida gani ipo? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika maisha, tuwe ni watu wa mikakati, tuwe ni watu wa Wa mipango, tuwe ni watu wa malengo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteswa Makka, lakini akawa anapanga mipango yake. Hao masahaba zake mara ya kwanza akawatoa, nendeni Habasha, wakaenda Habash, wakarudi. Baadaye tena mambo maudhi yamekuwa makubwa, nendeni Habasha, mpaka yeye anaambiwa sasa amri ya kwenda Madina. Lakini je, aliinuka tu akaenda Madina? La. Kwanza kabisa alifanya nini? Kwanza kabisa aliwatafuta wakazi wa kule, wamekuja haji, wakakaa chini katika mwezi wa Rabiul Awwal, ambao wa kwanza kabisa wakakaa chini wakazungumza, ha? Wakazungumza wakawekeana mikakati. Mwaka uliokuja walivyokuja hija tena wakakaa tena wakaweka mikakati. Kisha akamtuma nani? Akamtuma sahabi, akamtuma sahaba mmoja ambaye ndiye ambasada wa kwanza wa Uislamu, kaenda Madina, kaenda kufundisha watu Uislamu kila alichojifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume alituma sallallahu alaihi wasallam, alimtuma huyu sahabi? Alimtuma huyu sahabi akaandae mazingira kwamba yeye anakwenda, ni mipango hii, ni kwa Muislamu lazima uende. Haya, hii miaka matukio inatufundisha katika maisha ya Uislamu, tuwe ni wenye kupanga mikakati. Baada ya kutuma alichokifanya nini? Akaandaa rafiki mzuri katika safari. Na unafundisha hata ukiwa unasafiri uwe na rafiki mzuri, unafanya biashara uwe na mtu ambaye unaamiliana naye, unamwamini, ni rafiki mzuri. Uko katika mambo, yani uwe na mtu wako wa karibu ambaye unamwamini. Akamchagua Abubakar radhiyallahu anhu. Pili akafanyaje? Akamtafuta mtu ambaye anajua njia. Unataka kufanya biashara, mtafute mtu ambaye anajua biashara akuelekeze. Akamtafuta mtu anayejua njia, wakamlipa. Wakatafuta njia ya amani, ambaye njia yenye amani, wakatengeneza mpaka njia ya kufikishiwa habari. Allahu akbar! Mipango hiyo Mtume anatufundisha sallallahu alaihi wasallam hii mipango katika hii hijria, hii hijra. Kwa nini huu mwaka wa Kiislamu uliandikwa kwa tukio la hijra, tukio la kuhama? Kuna faida kama hizo tunafunzwa. Tukio la hijra lina mafunzo makubwa sana ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kuhama, yani nenda, unaenda kuanzisha, umeona hapa umeshindwa, unahama unaenda kuanzisha kitu kwingine na kuendeleza kile ambacho umekianzisha kiweze kufika mbali. Bali matukio haya yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha kwamba poteza kidogo kwa ajili ya kupata kingi. Masahaba waliacha majumba yao Makka, masahaba waliacha mashamba yao Makka, wakaenda Madina hawana chochote. Walipoteza kwa ajili ya dini, lakini wanajua kuna mipango, kuna kikubwa watakipata mbele ya Allah tabarak wa taala, vikubwa watavipata kwenye dunia hii. Kina Abubakar radhiyallahu anhu kwa matajiri Makka, lakini waliondoka wakaenda Madina, wakaacha mali zao. Lakini vile vile angalia sulhu ya Hudaybiyah inatufundisha nini? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama na hii hijiria na akaenda kuishi Makka, baadaye mwaka wa sita ambaye anafanya mkataba na Mquraish. Ukiangalia nukta zote zinaodhulumu Waislamu, lakini Mtume alikuwa tayari toa kidogo ili upate vingi. Kwa hiyo tukisoma history hizi za namna hii miaka ilivyoandikwa na watu Mtume alivyoishi sallallahu alaihi wasallam na masahaba walivyoishi, hii miaka inatufundisha vingi, miaka huu mwaka ulivyotengenezwa. Kwa hiyo ikhwatal iman, kuna mengi ambayo tunafunzwa na hijiria, ili tukio la hijra Muislamu atumie vizuri umri wake. Mwaka umeingia, mwaka umeisha, aangalie mwaka ulioisha amefanya nini, amekosea wapi, anarekebisha wapi, anaweka wapi sawa, na vile vile aangalie huu mwaka mpya unaokuja ameweka mikakati gani katika yale ambayo yatamfaa hapa duniani na atakayemfaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiishia hapo insha Allah, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.